Tuombe. Takatifu ni wewe Mungu uliye juu. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya jana, umekuwa pamoja nasi. Wewe mwalimu mwema, umetufundisha, umetuelimisha. Basi Baba, ni wakati mwingine tena ambapo Bwana, kwa kupitia mimi kiumbe wako, unaenda kujitwalia utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakabidhi sesheni hii ya siku ya leo, mwendelezo wa sesheni ya jana. Mungu mwenye upendo na neema nyingi, ninakuomba utubariki. Roho Mtakatifu tamalaki, uwe pamoja nasi. Wingu la utukufu wako likapate kuwa pamoja nasi. Fungua kila mlango uliofungwa. Fungua akili zetu, masikio yetu, fahamu zetu zikuelekee wewe Mungu Mtakatifu, na katika ukuu wa neno lako udhihirisho wako ukapate kuonekana. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena tumekutana katika platform hii ya YouTube katika mwendelezo wa semina yetu ya siku 7, na leo ni siku ya pili. Jana tuliangalia vizuri utangulizi, tulianza na neno lile kutafuta, tukaenda vizuri kabisa kwamba tunatafuta kitu ambacho aidha tumewahi kukisikia hatunacho, aidha tumewahi kuwa nacho kikapotea. Tuangalie kidogo siku ya leo kuhusu neno kumuona. Tunapoongelea habari za kumuona Yesu, hatuongelei tu ile kutazama tu kwa macho. Kuna tofauti kati ya kutazama, umetazama vitu vingi lakini hujaona. Ukiona maana yake kuna kitu ndani yako kimeingia, kinakutofautisha na mazingira yale ya kutazama, just to see. It just differentiates you from seeing things and taking care of what you have seen. Kwa tunaposema tumemuona Bwana, maana yake Bwana amegusa maisha yetu. Tumeona ajabu zake na miujiza yake. Tumeona akitenda tulipokuwa hatuwezi, aliweza kutuinua na kutupeleka katika sehemu nyingine, katika viwango vingine. Huko ndiko kumuona, tunakosema kumuona. Kuna mwimbaji mmoja anaimba, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Bwana anapendeza. Aligusa maisha yake, aligusa matamanio yake, aliondoa kiu yake. Huyu ni Bwana anapendeza, full of glory, full of anointing. Yani kwa kuwa naye yeye ukoma unaondoka. Kwa kuwa naye yeye makosa uliyotenda anakusamehe, unakuwa huru. Kwa kuwa naye yeye vifungo ulivyo navyo vinafunguka. Kwa kuwa naye yeye pale ambapo panaonekana hapana njia, anaweka nini? Njia. Aliweka hata kwenye bahari ya Shamu njia, wana wa Israeli wakaweza kupita. Oh, anaweka wingu la kukuziba wewe, adui zako wasiweze kukuangamiza. Nimemwona Bwana. Kwa hiyo tunaposema tumemuona, maana yake tumeshuhudia. Kama Yohane alivyosema ameshuhudia, anaamini, ameshuhudia. Mwanzoni alikuwa akisikia tu, lakini mwisho mwishoni anasema anaamini, ameshuhudia, ameshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo tutaenda kuangalia jitihada za kumtafuta Yesu ili tumuone. Jitihada za kumtafuta Yesu ili tumuone. Tunamtafuta Yesu, lakini hatuishii kumtafuta tu, tunataka tumuone, kwa sababu hata wale wanaomtafuta kwa sababu wamekula wameshiba ile mikate, chakula kinachoharibika, na wao wanamtafuta.
Lakini hatuishii pale. Sisi tunaotaka kukaa na Yesu, kumjua, kuenjoy maisha tukiwa ndani yake, tunamtafuta ili tumuone, tumuone akitenda, tumuone akitufundisha, tumuone akitupeleka mbele, lakini tumuone akitusamehe, tumuone akigusa maisha yetu, akiashiria nguvu zake, tuone ishara na miujiza katika maisha yetu. Jitihada za kumtafuta Yesu ili tumuone. Jitihada ya kwanza, ili ukitafute kitu, ili umtafute mtu, ni lazima uwe umesikia habari zake. Kwa hiyo kama unaandika mahali hapo ulipo, andika jitihada ya kwanza ni kusikia habari za Yesu. Hiyo ni jitihada ya kwanza ya kumtafuta Yesu ili muone. Kusikia habari za Yesu Kristo. Ukisoma katika Biblia neno letu la ujumbe ambalo linatoka Yohane 1:38 hadi 39, ile sehemu wakati wanafunzi wanamfuata Bwana wetu Yesu Kristo, hawa wanafunzi walianza kwanza kusikia habari za Yesu Kristo walipokuwa na Yohane Mbatizaji. Biblia inasema, behold the Lamb of God, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale watu walipoona Yesu akitembea wakamfuata. Walisikia sio neno hilo tu, walisikia na habari nyingine za Yesu Kristo. Kwa hiyo kusikia ni jambo la kwanza. Kusikia ni jambo la kwanza. Kusikia ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kusikia ni kitendo cha kufanyia kazi yale yaliyoingia ndani ya mtu. Tunaweza tukawa na masikio haya ya kawaida, lakini kuna sauti nyingi, kuna selection ambayo inabidi ifanywe, na kuna muda mwingine tunasikia mambo mazuri. Tunapoyasikia hayo mambo mazuri, kunakuwa na kelele nyingi ambazo zinatukatisha tamaa kuweza kuyafikia hayo mambo mazuri. Hawa wanafunzi wa Yohane, kina Andrea, waliposikia habari za Yesu, hakukuwa na vurugu za aina yoyote ndani mwao. Hata kama zilikuwepo, lakini hawakuweza kuzisikiliza. Yaani ni pale tu unasikia Yesu anakupenda, lakini baada ya kusikia Yesu anakupenda, unaacha kuchukua hatua ili uende ukafurahie ule upendo wa Mungu. Unasikia tena sauti nyingine, unajua wewe ni mwizi, ukimfata huyu hautaiba, yale mahitaji yako hutayapata. Unasikia wewe kuna dada unakaa naye au kuna kaka unakaa naye na hujafunga naye ndoa. Ukiamua leo Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hayo maisha unayoyaenjoy hautaendelea kuyaenjoy. Sauti na makelele mengi yanakuja ndani mwako. Na ndio maana tunaambiwa mwenye masikio ya kusikia na asikie. Maana yake ile sauti iliyo njema wewe unaitendeaje kazi? Unaitendeaje kazi? Hivyo ili kusikia inahitaji neema ya Mungu kweli kweli. Ili kusikia inahitaji neema ya Mungu kweli kweli. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 9, aya ya 9, Biblia inasema mwenye masikio Na asikie. Mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na asikie. Hapa utakuta habari ya yule mpanzi aliyepanda mbegu. Ile mbegu ilikuwa ni neno la Mungu. Biblia inatuambia nyingine zilianguka kwenye njia. Baada ya kuanguka kwenye njia, wakaja ndege wakaokota. Nyingine zikaanguka kwenye miamba, zikamea, lakini hazikuweza kushika mizizi mizuri. Na nyingine zikaanguka kwenye miiba, zikasongwa songwa, hazikuweza kumea vizuri. Mambo ya dunia yakazisonga songa zile mbegu, yakalisonga songa lile neno ambalo lingetakiwa likae ndani ya mtu lizae matunda 60, 100, 30. Lakini nyingine zilidondoka kwenye udongo mzuri, zikazaa matunda. Huyu ndio mtu aliyesikia, yani ameenda kulifanyia kazi lile alilolisikia. Kwa hiyo ili kumfuata Yesu na kumuona, ni lazima tusikie, ni lazima tutofautishe kelele nyingine na tufuate sauti ambayo inatuita, inatualika twende kwa Yesu. Lakini ukisoma tena katika Luka 9 aya ya 28 hadi ya 36 utaona habari za wale wanafunzi waliokwenda mlimani kuomba pamoja na Yesu. Kule kukatokea Musa na Eliya. Hawa wanafunzi wakasema tuweke vibanda vitatu. Biblia ya Kiingereza inaongelea about tabernacle. Tabernacle tunajua ni sehemu ambapo ya kuabudia, ni sehemu ya kuabudia, ni sehemu ambapo kuna kitu ambacho ndani yake kinawakilisha Mungu, the place of worship. But if we build the place of worship, there must be someone to be worshipped there. Wanapotamka hiyo habari, wingu linawafunika, wanasikia sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. There must be a lot of noise, lakini kuna sauti ambayo tunaisikia. Kuna muda vitatokea vitu vingi ambavyo pengine kwa akili zetu na fahamu zetu tutataka kuviabudu, lakini tunaambiwa kwamba yuko Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa, na hakuna kitu kingine kinachostahili kuabudiwa, ni Mungu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusikia habari za Yesu kunatupa hatua ya kumtafuta Yesu ili tuweze kumuona. Jitihada ya pili. Jitihada ya pili ambayo tunatakiwa tuifanye tunapotaka kumtafuta Yesu ili tumuone. Jitihada hii inaitwa kuamini. Jitihada ni kuamini. Ya kwanza kusikia. Baada ya kusikia tunatakiwa kuamini. Wale wanafunzi waliomfuata Yesu, ambapo Biblia inatuambia Yesu aligeuka akawaona wale wanafunzi wawili wakimfuata. Walisikia kwanza. Baada ya kusikia yale maneno yakaingia ndani, wakaamini kuna kitu cha tofauti tunaweza kukipata kwa mtu huyu. Baada ya kuamini sasa, process nyingine zikaendelea mbele ya safari. Hebu tuangalie Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 aya ya 14, lakini tutaanza ile aya ya 13. Neno la Mungu linasema, Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiomwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Kuna vitu katika hii aya ya 14 kuna vitu hapa kama visivyopungua vitatu: kuamini, alafu kusikia, alafu pasipo mahubiri. Watasikiaje pasipo mahubiri? Kwa hiyo kulikuwa na sauti. Kitu cha kwanza ambacho kilionekana kule kwa Yohane, hao wanafunzi walisikia sauti, tazama mwana kondoo wa Mungu. Yohane alipomuona Yesu akitembea, alikuwa na wale wanafunzi akawaambia, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wanafunzi walisikia. Walisikia nini? Habari njema iletayo wokovu. Huyu mwana kondoo, the Lamb of God, alikuja. Kama Biblia inavyotuambia katika hii Injili ya Yohane kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, lakini huyu neno alifanyika mwili, akaja kwetu, akakaa kwetu. Huyu mwana kondoo wa Mungu alikuja kwa ajili ya maisha yetu ili kuweza kututoa katika ufalme wa giza na kutupeleka katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa Baba. Kwa hiyo tunaona sauti inasikika kwa hawa watu. Hawa watu wamesikia. Baada ya kusikia wanaamini sasa, kwa sababu wataaminije kama wasiposikia? Na watasikieje kama wasipohubiriwa? Kwa hiyo walisikia mahubiri kutoka kwa Yohane. Waliposikia mahubiri kutoka kwa Yohane wakaamini. Walipoamini wakaanza kuyafanyia kazi yale walioamini. Kwa hiyo ili kumtafuta Yesu na kumuona, hatua ya kwanza tumeona kusikia habari za Yesu, lakini hatua ya pili tumeona kuamini. Lazima uamini. Hiyo ni hatua ya pili. Hebu tuangalie hatua nyingine baada ya hatua ya pili ya kuamini. Hatua ya tatu ni kuamua kumfuata. Kuamua kumfuata. Hizi stepu zote tunaziona pale ambapo wanafunzi hawa waliokuwa na Yohane wanazichukua. Hatua ya kwanza walisikia, hatua ya pili wakaamini. Baada ya kuamini basi wakaanza kumfuata Yesu. Kwa hiyo hatua ya tatu ni kumfuata Yesu. Hatua ya tatu ni kumfuata Yesu. Biblia inatuambia katika ile Yohane 1:38 kwamba Yesu aligeuka akawaona hawa wanafunzi wakimfuata. Kwa hiyo they decided to follow Jesus. They decided to follow Jesus. Why they decided to follow Jesus? They believed. They believed after hearing what Jesus has carried. Nini Yesu amekibeba. Kwa hiyo wakaamini. Walipoamini wakachukua hatua nyingine ya kumfuata Yesu. Sasa tunapochukua hatua ya kumfuata Yesu, tunapochukua hatua ya kumfuata Yesu, kuna vitu ni lazima uvikatae kwenye maisha. Hii tunaisoma katika ile Luka sura ya 9, Luka sura ya 9 kuanzia aya ya 23, aya ya 23, aya ya 23. Biblia inatuambia akawaambia wote. Yesu leo pia anakuambia na wewe. Akawaambia wote. Kina nani? Mimi na wewe. Mimi na wewe tunaosikiliza, tunaotazama masomo haya, mwendelezo wa semina hii, tunaambiwa sisi sote katika hii hatua ya tatu tunayotaka kumfuata Yesu. Mtu yeyote akitaka kunifuata, akatoa masharti. Sharti la kwanza ni lazima huyu mtu ajikane mwenyewe. Kujikana mwenyewe, kuna vitu ambavyo kwenye maisha vinashikilia maisha yako, kana kwamba huwezi ukachukua hatua ya kiimani, huwezi ukachukua stepu mbele ya maisha yako. Sasa Biblia inatuambia tujikane. Tunataka kumfuata Yesu, tunatakiwa tujikane sisi wenyewe, tujikane sisi wenyewe, Tujikane sisi wenyewe. Tujikane sisi wenyewe. We have to deny ourselves. Tunatakiwa kujikana sisi wenyewe. Hilo ni sharti la kwanza. Kuna maisha ulikuwa unapenda umeyazoea. Dhambi ni tamu. Maisha ya dhambi umeyazoea. Lakini sharti ujikane. Na unapojikana inauma. Haiwi hivi hivi simple. Unapochukua kitu cha kiimani, kitu cha kukusaidia kumove forward, kitu cha kukusaidia kustawi, kinahitaji sadaka ndani yake. Kuna vitu utaviachilia ili uweze kupata kile ambacho ni kizuri, kinaweza kikakusaidia wewe. Na tunapoongelea habari za Yesu, kuna mambo ambayo ni ustawi wa maisha yako, lakini zaidi hayo utajaliwa mara mia, lakini zaidi yale ambayo ni ya ufalme wa Mungu, kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sharti la kwanza unapotaka kumfuata Yesu lazima ujikane. Na sharti la pili, uchukue msalaba wako. Tunapoongelea msalaba ni mateso. Tunapoongelea msalaba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umevikataa kule. Hali ile itakuwa sio hali njema pengine. Yawezekana ulikuwa mwizi, umeacha kuwa mwizi, umejikana ndani kwa sababu kwa kupitia wizi ulikuwa unanufaika, ulikuwa unastawisha maisha yako. Sasa unakataa wizi ili umfuate Yesu. Baada ya kukataa wizi ili umfuate Yesu, maana yake sasa ule umekuwa ni msalaba na machungu kwako. Mahitaji uliokuwa unayabeba unayapata kwa kutumia njia isiyo sahihi. Basi mahitaji yale yanatakiwa yaende msalabani. Unabeba kama msalaba, unabeba kama msalaba, na ukibeba kama msalaba, yote hayo yanaenda kuishia pale Kalvari, wakati Yesu amesema yote yamekwisha, yameisha yote pale msalabani. Kwa unajikana, unajitwika msalaba. Ukishajitwika msalaba, kuna wakati utafika, wakati mateso yako, machungu yako, jasho lako litaonekana si kitu, litaonekana furaha, kwa sababu kifo cha Yesu msalabani kiliweza kufungua kila kitu ambacho kimefungwa. Tunaambiwa Biblia, Yesu alipokuwa akikata roho, basi pazia la hekalu lilipasuka. Ulipata mwanya wa wewe kuruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu, ukutane na Mungu wewe peke yako. Makaburi yalifunguka. Pengine katika kubeba kwako msalaba ulikutana na hali kama umefukiwa chini ya kaburi, unataka kuchomoza, udongo unakudidimiza, lakini kwa kifo cha msalaba, kwa kubeba msalaba wako, unasikia pale habari yote yamekwisha. Unatoka kutoka kuzimu, unatoka kutoka katika hiyo makaburi uliokuwa umewekwa muda mrefu, unainuka tena, unasimama, mwana wa pendo la Mungu. Haleluya. Haleluya. Miamba, tunaambiwa miamba ilipasuka. Kuna vitu vimekuwa vizuizi, kuta zimekuwa vizuizi katika maisha yako, husongi mbele. Tunaambiwa miamba ikapasuka. Lakini ni pale ambapo umechukua jitihada ya kumfuata Yesu, unakutana na mambo mawili. Cha kwanza, ujikane wewe mwenyewe. Cha pili, uchukue msalaba ili uweze kumfuata nani? Yesu. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la tatu. Lakini jambo la nne ambalo ni jitihada, jitihada katika kumfuata Yesu, jitihada katika kumfuata Yesu ni kukaa ndani ya Yesu, kukaa ndani ya Yesu. Hii tunaisoma katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 4 mpaka aya ya 5. Neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Maana yake hatuwezi chochote tusipokaa ndani ya Yesu, hatuwezi chochote. We need to grow. We need breakthrough. We have to sit. We have followed Jesus. Yes, tumemfuata Yesu, hamna shida. Tumetii masharti ya kumfuata Yesu, ya kujikana wenyewe na kubeba msalaba, hamna shida. Lakini baada ya kufanya haya yote, Tunatakiwa tudumu katika pendo la Mungu, tukae na huyu Mungu na yeye anakaa ndani mwetu. We want to see the glory of God. Hawa wanafunzi walikaa na Yesu, walipouliza mwalimu unakaa wapi? Akawaambia njoni nanyi mtaona. Biblia inatuambia wakakaa kule siku ile. Walipokaa kule siku ile, basi kuna vitu ambavyo vilifunuliwa katika maisha yao. Kuna vitu ambavyo waliviona. Kuna ongezeko ambalo liliongezeka ndani ya maisha yao. Kwa hiyo tunabidi tukae na Yesu kama jitihada mojawapo ya kumtafuta ili tumuone, ili atupatie habari zake, tuone ajabu zake. Hatuwezi tukaona bila kujiambatanisha na yeye. Hilo ni jambo la nne, jambo la nne. Jambo la tano, kumkaribisha katika maisha yetu. Kumkaribisha Yesu katika maisha yetu. Hiyo ni jitihada ya tano, jitihada ya tano. Tunaisoma mfano wa Zakayo mtoza ushuru. Zakayo mtoza ushuru. Zakayo mtoza ushuru inapatikana katika Luka 19, Luka 19, Luka 19, Luka 19. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Akamkaribisha kwa furaha. Zakayo anachukua hatua ya kiimani ya kumkaribisha Yesu kwa furaha. Sikiliza, hizi tunaongea habari za Zakayo tu, lakini huyu Zakayo alisikia habari za Yesu. Baada ya kusikia habari za Yesu, akaonyesha kuamini zile habari ili aweze kuzishuhudia. Alipoamini, akatafuta namna ya kuona namna gani anaweza kumpata Yesu. Akamfuata Yesu. Akaona makutano wamemsonga-songa, hakujali ufupi wake, hakujali namna alivyo. Kwa maneno mengine, hakujali madonda yake, hakujali namna gani ambavyo amechafuka, hakujali mazingira yake, hakujali. Akakwea juu ya mti, akakwea juu ya mti. Jitihada anachukua. Baada ya kukwea juu ya mti, Yesu anamuona. Alipomuona Yesu anamwambia, shuka, leo ninaenda kushinda nyumbani kwako. Hakuweza kukataa, alimkaribisha kwa sababu ilikuwa ni kiu ya haja ya moyo wake. Haleluya. Biblia inatuambia hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Yes, wacha wanung'unike katika maisha yao. Wacha wanung'unike kwa sababu huyu ni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Akiingia ndani ya maisha yako, ameingia mahali sahihi, kwa sababu yeye hakuja kuhukumu, bali kwa kutumia uwepo wake watu waweze kuokolewa na kumuona Baba. Haleluya. Kwa hiyo kumkaribisha Yesu katika maisha. Unapomkaribisha Yesu katika maisha yako, maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika. Huyu ukiendelea kusoma hii Biblia aya ya 8 hii Luka 19 unasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Maisha yanabadilika.
Kwa hiyo kumkaribisha Yesu kuna faida, kunabadilisha maisha ya kila kiumbe, kunabadilisha maisha na mazingira ambayo ulikuwa umeyazoea kuishi, mazingira ambayo umeamua kuyakana, kujikana mwenyewe ulipochukua stepu ya kumfuata, ulipoamua kubeba ule msalaba. Yesu anabadilisha mazingira. Zakayo tena haonekani mnyang'anyi, haonekani mkatili, haonekani mwenye dhambi, anabadilika maisha yake. Ninakuomba, ni ombi langu kwako, unaposikia hii habari, unapomkaribisha Yesu, maisha yako yakabadilike katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la sita, kuzitenda kazi zake. Kuzitenda kazi zake. Hii tunaisoma katika Injili ya Yohane sura ya 14. Yohane 14, Yohane 14, Yohane 14 aya ya 12. Yohane 14 aya ya 12. Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba. Yeye anayeamini, yeye aliyechukua hatua, yeye aliyesikia, yeye aliyeamua kumfuata Yesu, yeye aliyeamua kumkaribisha Yesu, huyu atafanya kazi kubwa. Lakini konsepti yetu inaenda kule kwa wale wanafunzi waliosikia habari za Yesu, Yesu akageuka akawaona wakimfuata. Tunaambiwa katika Biblia, baada ya kukaa kwa Yesu, walipotoka walienda kutenda kazi ya Mungu, walienda kuwatafuta watu wengine kuwapeleka kwa Masihi. Kwa hiyo wewe, ili uonyeshe kwamba Yesu Kristo ameonekana kwenye maisha yako, umemfuata Yesu Kristo, ni lazima maisha na mwenendo wako ubadilike, uwe kielelezo kilicho chema kwa akili na mwenendo wako, kwa maisha yako. Watu wavutike waende kwa Yesu na sio warudi nyuma. Kwa hiyo kutenda kazi za Yesu ni hatua mojawapo, ni jitihada ya kuonyesha ya kwamba wewe unamtafuta Yesu ili muone, na Yesu ameonekana kwenye maisha yako, kwa sababu huwezi ukatenda kazi ya Mungu bila kuwa na Mungu. Huwezi ukatenda hizo kazi. Ni maombi yangu kwako, usikae tu bure bure. Umepata bure, toa bure. Kwa hiyo kama uko mahali hapo bado hujachukua hatua ya kiimani ya kuweza kumsogelea Yesu, ya kuweza kumtafuta Yesu ili umuone, basi rudia na mimi sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni kama yule mtoza ushuru Zakayo. Nimeamua leo kukufuata wewe. Nimesikia habari zako Bwana, nami ninaogopa. Ni ajabu sana, ni ajabu sana, zinashangaza. Ninaungana na wale wanafunzi wawili ambao walisikia habari zako. Ninachukua hatua ya kiimani, ninajongea kwako, ninakuamini na kukufuata wewe. Ninakuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, shetani sikutaki tena. Naamua kwenda na Yesu. Asante Mungu kwa upendo wako. Roho Takatifu uniongoze, unisaidie nidumu katika pendo lako. Asante Mungu Baba, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu.